Kwa majina naitwa Idi Wanakai, kijana mwakilishi wa bodaboda hapa Mumias East. Sisi leo tumeamka ya kwamba kuuliza rais maswali kadhaa. Rais alikuja hapa juzi akatuambia kwamba ameleta maneno ya bonus. Sasa nataka kuuliza rais, ikiwa kweli ameleta maneno ya bonus, hii maneno ya bonus itakuwa tu ya huu mwaka ama itakuwa kila siku ikiendelea namna hiyo? Alafu jambo lingine, tumeona wameleta watu wa West Kenya hapa Mumias. Sisi hatutaki, wawaachie tu yule muhindi mwenye ako hapa ambaye ana deal na maneno ya sukari, wamwachile ile maneno ya ethanol pia ashikilie, akuwe mtu mmoja. Hatutaki ile maneno ya propaganda ya kuingizwa dindini, hatutaki hiyo maneno. Sisi hatutaki mtu anaitwa Rai hapa wapi? Mumias. Rai must go. Rai must go. Rai must go. Sisi maneno ya Rai hapa Mumias hatutaki.
Hatutaki mambo ya Rai kabisa.
Fanya maandamano hadi dakika ya mwisho.
Mwisho.
Hata kama mkishikwa sisi tutashikwa, lakini hapa Rai hatumtaki. Rai must go. Rai must go. Rai must go. Watu wa West Kenya must go. West Kenya must go. KK must go. KK must go.
Mumias power! Mumias power! Nataka kusema namna hivi. Kwanza kitu tunajua ni kwamba wakati investor Mumias Sugar alikuja, Mumias ilianza kuoperate. Mumias ilikuwa imeenda chini, inasumbukana inasumbukana, lakini tangu Sarai akuje Mumias imeinuka na inafanya kazi namna hivyo. Kitu tunauliza, kama Mumias inafanya kazi, huyu Rai mwenye tunaambiwa West Kenya is a direct competitor wa Sarai, si namna hivyo? Unaweza chukua mtu ana compete na wewe ukuje ukae naye kwa nyumba moja? Mbona ameleta Sarai, unataka akae kwa nyumba moja na Mumias? Hapana. Tunasema hatutaki Rai, si namna hivyo? Hatutaki. Kitu namba 2, walikuwa wanatuambia kwamba Sarai hana capacity ya kuinua Mumias, si ameinua? Nataka kuambia rais wa Kenya, hata nilikuwa namuita deputy president, Rais wa Kenya Ruto, nataka kuambia namna hivi kwamba Sarai has the capacity. Vile Sarai alikuwa na capacity ya kuinua Mumias, Sarai ako na capacity ya kurun ethanol distilleries. Namna hivyo? Sarai si ako na capacity? Hiyo Sarai arun distilleries. Namna hivyo? Number 3, tunajua kwamba Rai, intention ya Rai imekuwa kumonopolize the sugar industry. Rai anataka hii sugar industry Kenya mzima ikuwe chini ya matako yake. Tunasema hiyo kitu haitafanyika. Waachie ma investors wengine wakuje waendelee kuendelesha sugar industry. Namna hivyo. Tunasema tukimaliza, Rai wherever you are, President Ruto wherever you are, mwache kutudanganya. Umetufinya, umetufinya. Hii Mumias Sugar ilisomesha Wakenya, hii Mumias Sugar ilisomesha Wawanga. We will not allow. Hebu niwaulize ndugu zangu, nataka ku address media niwaulize. Hebu mtu ana compete Sarai, mtu anataka kumonopolize sugar industry, mtu anasupportiwa na William Ruto, wamemleta Mumias Sugar. The intention is one, kuua Mumias Sugar, William Ruto achukue, ama kama si William Ruto kuchukua, ni Rai kuchukua, waendelee kutukalia vile walikuwa wametukalia. We are saying tuko na nguvu ya kutosha. We have the will and the ability and we shall keep pushing. Hatutaki Rai. Sugar Act inasema kwamba kuna kitu inaitwa zoning. Zoning inamaanisha kwamba Mumias iko na region yake ya kuoperate. Hatutaki vitu ya Rai huku. Tunataka Mumias ioperate namna hiyo. Sawa sawa. Sawa. Rai aende. Aende. Hatutaki Ruto. Hatutaki Ruto.
Yote yawezekana.